Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wathanau lillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Karibuni katika episodi yetu ya pili ya silsila ya dua. Siku moja Umar ibn Khattab alienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na akawa amshtakia Mtume kwamba kuna mahala katika mwili wake unamuuma tangu yeye kuingia katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimfundisha Umar ibn Khattab maneno dua au adhkar ya mtu kuisoma pale anapoumwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Umar ibn Khattab auweke mkono wake pale mahala ambapo kwamba panamuuma. Ikiwa labda alikuwa aumwa na kifua, aeke mkono wake katika kifua, kisha aseme bismillahi mara tatu, bismillah, bismillah, bismillah. Kisha aseme a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, aseme mara saba. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamfundisha Umar ibn Khattab, na Umar ibn Khattab akasema, baada ya mimi kufanya hivyo pale pale nikaacha kuumwa. Hii ni adhkar au dua ambayo kwamba wengi wetu tumesahau. Wanazuoni akasema ni katika mafundisho ya kwamba kitu kikirejelewa huwa kinakuwa na athar zaidi. Ndio maana utapata huyu Umar ibn Khattab aambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme mara tatu bismillah, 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 kisha aseme mara ngapi? Mara saba, a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, kwamba hii ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kitu kikirejelewa zaidi ya mara tatu basi kinakuwa na athari zaidi. Ndio maana utapata katika aya za kusomea wagonjwa, mtu akiwa na sihir ama hasad, basi hizi aya huwa husomwa mara tatu, mara tano, mara saba, na athar inakuja kulingana na vile yule mtu ile aya au kile kisomo kinarejelewa mara nyingi. Kwa hivyo tunapoumwa na mahala, hatusemi kwamba watu wasiende hospitalini, lakini unapokuwa unaumwa na mahala na mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala, weka mkono wako pale mahala ambapo kwamba panakuuma, tawakkal ala Allah, sema bismillah mara tatu, kisha sema a'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir mara saba, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuondolea maradhi ambayo kwamba uko nayo. Na sio wajibu ya kwamba haya ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyafundisha iwe mtu atakaa naa haya peke yake na akawa labda haendi kuchukua matibabu ya kawaida. Haya ni matibabu ambayo kwamba Muislamu afaa afanye kila siku katika maisha yake, na matibabu ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta ya kidunia, basi pia ni matibabu ambayo kwamba yanafaa yafuatiliwe. Kwa hivyo inshallah tusisahau dua kama hii, na Waislamu wasisahau kujitibu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupatie moyo kuweza kumtegemea. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.